Yangu. Hii twende wote Arusha ni? Ah, hallelujah. Amen, amen, amen. Hamjui tu mambo Mungu amemfanyia Anita. Mimi nafikiri tulitoka Arusha kwa ajili ya Anita. Kabisa. Tulikuja kwa ajili yake. Mungu ametenda mambo makuu kwa ajili yake. Na ni mtu mkubwa wa Mungu hiyo. Na Bwana atazidi kutenda mambo makubwa kupitia yeye. Atakuwa sababu ya ukombozi wa familia nzima. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya saa hii. Mungu jifunue tena kwa kanisa lako. Mungu jifunue tena kwa wakati kama huu Baba. Sema na watoto wako kile ulichokikusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba ametuleta leo tuko hapa Rombo. Tunaendelea na neno la Bwana. Mungu ana mpango kamili kwa sisi kuwepo hapa. Na wakati tunaendelea, nimesikia ndani yangu nifundishe hili somo juu ya ufalme wa Mungu uje. Kwa nini Yesu alikuwa anasema ufalme wa Mungu umekuja? Nimeleta ufalme wa Mungu. Nimeleta ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa nini alikuwa analiongea hilo neno? Alikuwa ana maana kubwa. Tunaposema juu ya ufalme, tuna maana ya utawala, kumilikiwa, kuwa chini ya. Si hata huko walikuwepo akina Mangi. Huko alikuwa ni Mangi gani bibi? Mangi?
Tengia. Alikuwa Mangi Tengia.
Alikuwaje huyo Mangi Tengia?
Alikuwa yani ni mkubwa yani wa kueleza eleza watu vitu, ni vitu ambapo waende vizuri.
Sawa kabisa. Alikuwa ni mtawala wa huku. Watu, kwa hiyo watu wote walikuwa, alikuwa Mangize? Ne. Sawa, Senge. Hivyo hivyo.
Alikuwa huko Mamsera. Mamsera mwingine huyo. Kuna alikuwa anaitwa nani? Yesu wangu, nitapotea hicho kitu.
Hallelujah. Basi hata kwenye historia tunasikia wakina Mangisina, sijui Mangi nani? Mamangi walikuwa wanaheshimika sana, si ndio? Akipita ndio, yani akipita wanasimama, wanatulia. Unaona? Sasa huyo tunaweza tukamuita kama mfalme. Sawa? Mfalme kwa eneo la kwetu. Lakini Yesu alipokuwa anasema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ni kwamba Mungu anataka kutawala tena maisha ya mtu. Kwenye ulimwengu wa roho usioonekana. Kuna ulimwengu ambao upo usioonekana, ambapo huko kwenye ulimwengu usioonekana kuna nguvu za giza na kuna nguvu za nuru. Bwana asifiwe. Kuna nguvu za giza, ina mfalme wake anaitwa Shetani. Huyo Shetani ana vitu vyake huku. Wapo wachawi, wapo waganga wa kienyeji, wako manabii feki siku hizi wapo, anajifanya anatabiri, lakini kumbe si hata waganga wa kienyeji wanaweza katabiri. Anajua tu kule, inaitwa roho ya utambuzi. Wako wote chini ya Shetani. Sasa haijalishi amefanya nini, haijalishi amesema kitu gani, lakini ni nguvu gani iliyotumika. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio nilienda nikapewa kadawa akanitemea sijui mate kwenye uso alafu nikapona. Swala sio kupona, swala ni nguvu gani imetumika.
Ni nguvu gani imetumika? Sasa leo nitakuelezea hatari ya kujihusisha na nguvu za giza. Unapozitumia nguvu za shetani, sawa zimekuvusha, sawa biashara yako imechanganyia, yani mambo yanakwenda vizuri, lakini nguvu ulizozitumia ni nguvu zipi? Ni nguvu gani ambazo zimetumika? Sasa kama ni nguvu za shetani, zina hatari kubwa sana. Na leo tutakwenda kushughulikia. Anaona kitu. Kuna mwingine yani anafanya vitu fulani vya ajabu ajabu. Anakuambia ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Bwana asifiwe. Ukiokoka, haijalishi hayo matunguli yalikusaidiaje, haijalishi hizo chale zilikusaidiaje. Hujasikia mtu anasema machale yamenicheza? Aliwahi chanjwa machale, ambapo kukiwa na mtu mbaya yanamcheza. Yanachezaje sijui, unajua mwenyewe. Yanacheza, anashtuka, anasema leo kuna kitu kibaya kinakuja. Vilikuwa vinamsaidia kabla hajaokoka. Lakini ukiokoka, aisee, acha hizo za kusema machale yamenicheza. Sisi tunafuta hayo machale yako, tunafuta hayo maagano yote, tunafuta chochote kilichokuwa kilikusaidia. Yesu ni Mungu mwingine wa tofauti, hachangamani na hivyo vingine. Yeye ni yeye tu. Haleluya. Anasema tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Haijalishi unakuta mwingine alikuwa hazai, amekwenda kwa nabii fake, akamtamkia akazaa. Alikuwa anatafuta mchumba apati, amepata, akaolewa. Nabii fake alimwambia mimi ndio niliyekusababisha uolewe, sasa njoo tembea na mimi tufanye uzinzi. Neno la Mungu linasema kataa, msikilize Mungu anasema nini. Kuna mtu amekufanyia vitu vizuri sana kwamba nimetajirika kwa sababu yake. Nasema haijalishi amekutajirisha kiasi gani, unapofika kwa Yesu umeingia kambi nyingine, ni ufalme mwingine, hauingiliani na huo ufalme mwingine. Lazima uwe na maamuzi ya kusema niliyemfuata ni Mungu, sio mtu. Mtu alitumika tu kukuleta kwa Yesu, Lakini sasa ukiingia kwa Yesu, hakikisha una msimamo, unamshika Yesu sawa sawa. Anasema tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni. Maana ya kumcha yani ni kumuogopa yeye kuliko kingine chochote. Mungu ndiye wa kuogopwa. Acha wakutishie vitisho vyote kwamba wewe ukipita sijui hapa utafanya nini, ikifanya hivi, sema hizo ni zenu, lakini nimempokea Mungu wa miungu yote. Anasema mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee. Ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako. Kwenye Israeli enzi zile, wakikamata nabii feki, mchawi, kamata, chinja kichwa kule, ua. Lakini Agano Jipya, vita vyetu vimegeuziwa rohoni. Hatupigani na damu na nyama. Usiwaone wachawi wanaloga, wanateswa sana na shetani. Wahurumie, si ndio mama? Wahurumie, wahurumie. Tunachokifanya kwenye Agano Jipya, tunalikamata lile lipepo la uchawi, tunalipiga. Tunakamata yale mapembe yanayompa nguvu, tunayachoma. Tunaingia katika ulimwengu wa roho, alafu mchawi anageuka, anakuwa mtu wa Mungu, anakuja kanisani. Hivyo ndivyo tunavyopigana. Agano la Kale ulikuwa unashikwa shingo, kamata, chinja. Wamekukuta unazinzi huko, unakamatwa, piga mawe mpaka kieleweke. Lakini Yesu akasema hapana, mnawaonea, hawana kosa. Yuko shetani ambaye ameweka mavitu vitu yao. Mimi nakwambia leo tutachinja chinja miungu yote, tutachinja chinja mapepo yote, tutayasambaratisha yote ili watu waje kwa Yesu. Usione vijana wamekaa kwenye vilabu wanakunywa. Tumekutana na mmoja pale, yaani ukimwangalia macho analembua tu. Sasa nini ndugu yangu? Ameshika kichupa eti kimeandikwa raha. Kama wewe. Shetani ni mwongo. Kuna raha gani kwenye aka kachupa ka kijani kenye maandishi ya njano? Kuna raha gani ya kwenda unajitupa, unajipigiza? Shati lenyewe linakuonyesha tu ni matatizo, bini shida. Alafu bado kachupa kako kanasema raha. Shetani ni mwongo na ni baba uongo. Tumekuja kuwaeleza kweli ya Mungu ya kwamba kwa shetani hakuna raha yoyote. Hakuna raha yoyote. Raha iko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tunaambiwa usiangalie unafanikiwa vipi. Kuna wengine utasikia pesa za majini, ukipata hizo chap chap unafanikiwa. Zipo huku kuna vitu mbalimbali. Unasema ukiweka hiki chini ya biashara yako kinalipa, utakuta hela zinakuja tu zenyewe haraka haraka. Mimi nakwambia, wanasema kalete nguo ya ndani, kalete sijui kitambaa fulani, kalete sijui hiki, ili mambo yako yachanganyie. Na sababu mtu amepigwa na maisha anapeleka hivyo vitu. Ndugu, unaenda kuingia kwenye mateso magumu sana. Haitakuwa kwako peke yako, ni mpaka kizazi chako vinavyokuja huko. Asante Yesu, leo tutakwenda kuzuia hiyo channel. Hata kama mababu zetu na mabibi zetu na manyanya zetu na mavitunguu yetu yalifanya hayo maagano, sisi tunakwenda kuvunja. Tunaanza ukurasa mpya. Tunaanza ukurasa mpya. Tunaingia kwenye ukurasa mpya. Yesu atawale. Kila mtu shika tumbo lako, sema Yesu atawale. Shika kitovu chako, sema Yesu atawale. Yesu atawale. Kuanzia leo Yesu atawale. Haleluya. Ndiyo maana ya ufalme wa Mungu kuja kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ndiye anatawala kila eneo. Kwamba tumeacha za shetani, sasa tunakwenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana 10:10, Yohana 10 mstari wa 10. Hata shetani angekufanyia mazuri kiasi gani, hii ndio adabu yake. Mwisho wake ndio huu. Yohana 10:10. Maana kuna watu kule mjini mambo yakiwapiga utasema nenda Rombo kawaone wazee. Jamani, wazee wa Rombo mpo? Mna kitu gani cha kuwafanya watu wakiwachanganyie kule mjini? Kawaone wazee na kimbuzi chake anakwenda kinachinjwa. Mimi nataka mnionyeshe hiyo mitaa ambayo vimbuzi huwa vinachinja. Niwaonyeshe kwamba yuko aliyechinjwa msalabani. Yuko aliyechinjwa Kalvari. Mbuzi watumie tu kwa vitoweo tunawahitaji, lakini sio kuchinja na kupeleka hizo damu makaburini. Mwingine akaniambia wanachinja vinyama wanavitupia mahali, hapo asubuhi wakivikuta havipo wanasema wamekuja kuchukua wazee. Wewe ni mbwa amevipitia hivyo. Ni mbwa amepata msosi. Alafu unajikuta unajiconnect kwenye roho zingine, uchawi na mambo yanakuwa ni kukutesa. Shetani anatamani sana kumiliki mwanadamu. Unaona, anatamani kumiliki mwanadamu. Shetani hawezi akafanya kazi peke yake, lazima apate kitu. Ndio maana unakuta anawadanganya wanadamu, anaingia ndani yao, unakuta wanaitwa wachawi. Anawadanganya wanadamu, unakuta mtu anafanya vitu ambavyo sivyo, havifai. Anakuta mtu ni mlevi, kumbe anachukua vitu vizuri vya wanadamu alafu anawawekea vibaya vya kwake. Wanadamu, kila mtu aliyekuja duniani amebeba vitu vizuri kwa ajili ya kubariki, kwa ajili ya kuitengeneza hii dunia. Aliposema nenda ukatawale, alikupa kipaji cha biashara. Alipokuambia nenda ukatawale, alikupa kipaji cha elimu. Alipokuambia nenda ukatawale, alikupa kipaji cha kulima vizuri. Aliposema nenda ukatawale, kila mtu alikuja hapa duniani kutawala. Anachokifanya shetani ni kuiba hivyo vitu ulivyopewa ili uje utawale. Ukisoma katika Yohana 10:10 anasema mwivi, unaona, haji, tuanzie mstari wa 9. Anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Umeokoka? Anasema ataingia na kutoka naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Anachokifanya ni kuiba. Anaiba nini? Kuna vitu vya thamani unavyo wewe. Kuna vitu vizuri ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Anaviiba kwa wewe mwenyewe kujipeleka, kwa kutenda dhambi, kwa kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Adui anakuwa amepata nafasi ya kuiba. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima maana yake uzima kwenye biashara, uzima kwenye familia, uzima kila eneo unaloligusa lina uzima. Ndio maana Yesu alikuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukajichanganya useme kwa sababu ya ugumu wa maisha, hebu tu chochote kitakachonisaidia. Usiseme chochote kitakachonisaidia, ila ni kwa nguvu zipi? Ni kwa nguvu zipi usaidiwe? Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 22 mpaka 5. Kwa nini tunatakiwa tusichanganye mambo? Tuone tabia za Mungu tuliye naye. Bwana asifiwe. Kutoka 22 mpaka 5. Kitabu cha Kutoka 22 mpaka 5. Mungu anaongea na watu aliowatoa kutoka nchi ya Misri kwenye utumwa mzito. Anaongea nao mambo ya kufanya. Kutoka 20 mstari wa 2 mpaka 5. Anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Wewe ambaye umeokoka, umetoka kwenye nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hilo ndilo shauri analokupa. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, vile mnaviita sijui mama wa Mungu, sijui mama yake nani. Wengine wanazungusha misalaba nyumba hadi nyumba, wakifika sasa ndio Yesu anapita. Wewe, Yesu anakaa moyoni, akae kwenye miti tena, hakai kwenye vitu. Aishatoka huko, yuko anaingia moyoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine wameona hii dini kubwa, wameshtukia, wameamua kuingia na gia, wanaleta vichupa vya mafuta, wanasema mafuta ya upako. Koma, mafuta ya upako hayapo kwenye chupa, yako ndani. Ukisikia Yesu anasema Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri habari njema, hakukuwa na kichupa anajipaka, anasema amenipaka. Wewe, alijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Hayo ndio mafuta tunayozungumzia. Amenipaka mafuta. Watu wafunguliwe, vipofu waone, viziwi wasikie. Eti sijui naenda sijui kwa mwanani huko Dar es Salaam, sijui naenda Arusha. Wewe, wanakudanganya. Haleluya. Tumekuja kukupa ukweli. Mambo eti mtu ametoka zake kule, tunaenda kubomoa madhabahu kule Rombo kwa 500,000. Nyinyi acheni uongo huo. Wanakuja wanazurura zurura hapo kwenye nyumba, unakata ndizi zako unawapa na 500,000 unawapa, eti tulikuwa Rombo kubomoa madhabahu. Wewe msidanganyike jamani. Ni jina la Yesu likitamkwa, anasema hulituma neno. Tulikuwa hapa, tulikuwa tunalituma neno, tunalituma neno. Vitu vinachanganyikiwa huko, watu wanachanganyikiwa huko, moto unapita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tamka neno. Neno ndio upanga. Ukilisema hakuna anayeweza kulipinga. Ukiliagiza linaenda kokote linakotaka. Haleluya. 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 Jana tulikuwa tunaombea mtu hapa, ghafla akatuchomoka cha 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 kule migombani. Migomba yenyewe hata kona hatuzifahamu. Tukaanza kujiuliza what? Kimbia, unakuta mgomba, unaenda kahawa, unaenda huku na kule, repetene meseketete. Mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Alikimbia, tukashindwa, tukasema tunao malaika. Nikasema malaika, nenda kamata yule, rudisha. Hatujakaa sasa tunaona mtu anarudi akipiga step za namna hii, akaja Mungu akamfungua. Hallelujah. Glory to God. Tunao malaika Bwana. Wao si wanasema wana majini, sisi tunao malaika. Majini akamkimbiza, tukasema malaika kamata. Wewe jini unampeleka wapi? Mrudishe kanisani. Hallelujah. Hizi mechi ni tamu. Mimi napenda waje, waje, waje. Tunawakunguta. Waje kwa njia ya majoka, waje kama paka, waje kama fisi. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Hallelujah. Mungu wetu ni moto ulao. Ana nguvu kupita kawaida. Ametupa na walinzi tuko pamoja, wanaitwa malaika. Usifanye mchezo na malaika wewe. Usifanye mchezo na malaika. Kwa hiyo wasiwachanganye changanye na vikolokolo vyote. Wewe una mamlaka kubwa sana. Sasa nimewapa mamlaka. Nimewapa mamlaka. Sio nabii fulani, baba fulani, kila aaminie. Sema kila aaminie. Unamwamini Yesu wewe? Unayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hakuna kitu kitakachokudhuru. Nasema hakuna kitu. Eti yule mchawi ni mkubwa sana. Unajua kwenye ulimwengu wa roho, kadiri lichawi linavyokuwa likubwa, ndivyo na Mungu wetu anavyozidi kutujaza nguvu zaidi. Haleluya. Haleluya. Ili mradi unamwamini Yesu, asikutishe mtu. Asikutishe mtu. Ndio maana anasema mimi sichanganywi changanywi. Usijifanyie visanamu vya kuchonga. Kama vipo ukutani kavitupe, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, kokote usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mwenye wivu.
Anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukia. Mimi nikwambie, walikuwepo waliokuwa wanamchukia Mungu, wanaabudu mizimu. Ukiokoka unapigwa, unafukuzwa mpaka nyumbani. Ndio maana unaona vinaendelea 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 vituko mpaka kwa watoto, kwa watoto. Lakini leo tunasema nyuma geuka shetani nenda. Kwa kufanya nini? Anasema nami na warehemu. Sema na warehemu. Wangapi? Mangapi? Ndugu yangu, anawarehemu wawili watatu, maelfu elfu. Watu gani? Wanipendao na kuzishika amri zangu. Kama kuna watu wameamua kumpenda Yesu wakazishika amri, mimi nakwambia umetangaza rehema kwenye ukoo wako, umetangaza rehema kwenye kijiji chako, umetangaza rehema. Nakwambia mapepo stop, yanaanza kuteleza yenyewe, kwa sababu umeamua jambo moja: kuanzia sasa nitampenda Yesu kuliko vyote. Kuanzia sasa nitazishika amri zake na kuzitenda. Sawa, wazazi wangu walikuwa wachawi, mababu zangu walikuwa, tuliabudu na kufanya vituko vya kila aina, lakini leo nimegeuka, nimeamua kumpenda Yesu, nimeamua kumpenda Yesu. Rehema zitakufuata, rehema zitakufuata. Mungu atawahurumia watoto wako, Mungu atawahurumia ndugu zako, Mungu atahurumia biashara yako, Mungu atahurumia kila kitu. Yesu ni wa huruma. Yesu ni wa huruma. Siku moja kahaba mmoja akaja na perfume yake akaipasua mbele za Yesu, akainama pale anamfuta kwa nywele miguu yake. Mafarisayo akasema, wapi hapo anajifanya eti ndio mwana wa Mungu. Yesu akasema, jamani, huyu alikuwa mchafu sana. Huyu alikuwa ni mchafu sana, alichafuka sana, ndio maana amependa sana. Kama ulikuwa mchawi umeokoka, sema nimependa sana. Msiniseme mimi kielele, nimependa sana. Najua alikonitoa. Hata kama ulichafuka kiasi gani huko, ukija kwa Yesu penda sana, ndivyo atakavyokuhurumia sana. Penda sana, ndipo milango yako mingi itafunguka. Usianze kuwaza tu kwamba zamani zamani zamani. Achana na zamani. Kitu unachotakiwa kufanya ukiwa ndani ya Yesu, penda sana. Penda sana, penda sana huyu Yesu. Utakwenda kuona mambo mengi yakabadilika. Utaanza kuona nguvu za Mungu zinapita kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Baraka za Mungu zinakuja. Unachotakiwa ni kupenda sana. Ndivyo utaona rehema za Mungu zinaanza kuongezeka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Nilitaka kukuambia tu kwamba Mungu hachanganywi changanywi. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hashirikiani na vitu vingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiangalia ya katika maisha tulio nayo, tuna vita katika hizi falme mbili. Kuna vita inaendelea. Ndio maana hutaki kiwi ukiwa umeokoka ukae kizembezembe. Lazima umshike sana huyu Yesu. Mungu ana nguvu jamani. Niwaambie, Mungu ana nguvu za hatari. Ni za kushangaza. Sasa kuna wengine wanaogopa sana wachawi, wanaogopa sana mizimu kuliko Mungu aliye naye. Mimi nakwambia labda ni yule Yesu wa Kichaga, lakini kama ni Yesu kweli kweli, Kristo wa Nazareti, wewe ni hatari, hagusiki. Simeona tangu juzi natangaza, jamani, jamani, wachawi njooni basi. Hawajaja. Kuna mmoja nafikiri alikuwa anajaribu kuja, sisi wakati tunaendelea huko, akaja akafika pale analishika gari anazurura zurura. Sasa kuna makamanda fulani wakawa wanapita pale. Mbea nini tena hapa? Oh, sijui nini. Walipopiga moto upite, ghafla akakuta anaanza story hazieleweki eleweki, ametoka huko. Ghafla akawapotea. Sasa jamani, mngemkamata mniletee hapa. Nimewaagiza waje.
Hajaja hata mmoja. Ni kwa nini? Jina la Yesu lina nguvu. Kawaambieni huko kama wapo. Wewe hata kama una namba yake mwambie I say unaitwa. Waje tu. Kama watakuja usiku haina shida, wakija mchana iwe usiku waje tu, waje tu. Waje tu. Ili waone uweza wa nguvu tulizo nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Petro wa kwanza 5:8. Petro wa kwanza 5:8. Hebu kwanza tuanze Waefeso. Waefeso 6:10. Ili tupate kujua sisi ni kina nani na tuna nini ukisha kuokoka. Bwana asifiwe. Ili ni somo langu nitalifundisha kila siku popote niendapo, na mimi nalisomaga kila siku ili nipate kujijua mimi ni nani. Maana shetani ana tabia za kukusahaulisha. Anataka eti kwa sababu una madeni basi huna hakuna. Yesu wangu yuko pale pale, tusidharauliane pale. Hata kama sina viatu, Yesu wangu yuko pale pale. Usiniangalie kwa nje, mimi naongea habari za ulimwengu wa roho, tusitishane. Kwa sababu na viela vyako. Mimi nakwambia kwenye ulimwengu wa roho nitakutungua vile vile. Bwana asifiwe. Mtu yeyote asiudharau ujana wako. Mtu yeyote asiudharau wokovu wako. Mtu yeyote. Haleluya. Haleluya. Kitu kinachohitajika, Waefeso 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anahitaji watu hodari wanaojua kuzitumia vizuri silaha walizonazo. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila maana yake hajagi waziwazi, anakuja kichochochocho, anakuja kwa kujificha ficha, anakuja anajifanya ni mtu mzuri lakini ni mtu mbaya sana. Anasema tupinge hila za shetani. Tunazipingaje? Vaa silaha zote za Mungu. Haleluya. Vaa silaha zote za Mungu. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kusema ukweli, usiwe mwongo mwongo, uwe na utayari miguuni mwako. Zimeelezwa hapo silaha. Uwe tayari. Mungu akikuamsha usiku, amka uombe. Unaamka unaomba. Acha kuwazawaza ujinga eti usingizi sipati nini kwa sababu tu ya umesikia tatizo la habari fulani. Amka uombe. Amka mtafute Bwana. Anasema ngao ya imani, umwamini Mungu. Ukisoma ile Petro ambayo tutaka kuisoma, anasema shetani huwa anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mpingeni kwa imani. Endelea kumwamini Mungu. Usifikiri hutapata shida kwa sababu umeokoka. Changamoto zitakuja tu za kila aina. Maana Yesu alisema duniani mnao dhiki, lakini sio mwingine akutie moyo. Anza kujipa wewe mwenyewe, kujipa wewe mwenyewe. Hapa natoboa. Anza kujipa wewe mwenyewe moyo. Wakutie moyo, watakutia na mioyo ya ajabu ajabu. Anza wewe mwenyewe kujitia moyo. Encourage yourself. Wewe mwenyewe anza kujisemesha, anza kujisemesha na waweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaona uko hoi kitandani, unapumulia, sema sitakufa nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Usiseme jamani nitaacha watoto wangu, watoto. Hiyo sio sababu mzee. Mwambie nitasimulia matendo ya Mungu. Kuna mahali nataka nikawape story ambazo Mungu amenitendea. Sitakufa nikaishi. Haleluya. Sitakufa nitaishi. Anza kujitia moyo wewe mwenyewe. Anza kujitia moyo wewe mwenyewe, ndipo utaweza kupenya katika kila changamoto unayopitia. Bwana asifiwe. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hiki ndio napenda kila mtu ajue. Wengi wanashindana na shangazi na mjomba na bibi. Hebu mminye mwenzako, mminye mkono tu, ana damu na nyama. Hebu mminye, angalia, kuna wengine wana mbao, wengine ni plastiki. Angalia, finya. Oye, wewe. Haya. Hebu mguse, mguse kama ana damu na nyama.
Damu huwezi kuiona, ni kwa nje, usije ukamchanja na kiwembe. Kama ana damu na nyama, huyo sio adui yako, ni ndugu yako. Hata kama amekuudhi kiasi gani, ni ndugu yako. Ni ndugu yako. Unaona? Jana wakati naomba na nani na Anita hapa aliniwasha kibao hapa. Nikasema huyo sio yeye, sio yeye. Huyu ni Anita wangu mzuri tu, lakini yupo ndani yake, yuko ndani yake ambaye anamtesa. Huyo ndio adui yangu. Yeye alifikiri kwa kuniwasha kibao nitakasi, alitumia mkono tu wa Anita kuniwasha kibao, mimi nikacheka. Ingawa na mimi nilirudishia kidogo, nikasema lakini sio yeye anayefanya hivyo. Sio yeye. Lakini yuko ambaye tena wa huko ndani na jina lake alinitajia. Nikasema huyo ndio nadili naye. Huyo ndio nadili naye. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ndugu yako sio adui yako, sio. Usiseme yani anayenitesa ni yule. Wengine wameandika kabisa watesi wangu ndio fulani fulani. Acha ujinga huo. Nakwambia wanaokutesa ni, sikia, ngoja nikutajie. Au tutawashughulikia sasa hivi. Haleluya. Anasema kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Wale wanatumika tu, wamevamiwa, kuna nguvu zinawasukuma, zinawalazimisha kukuchukia, zinawalazimisha kukufanyia ubaya. Ndio maana hutakiwi kumchukia mtu yeyote, hata kama alikutukana, hata kama amesema nitakuendea kwa waganga, muombee rehema. Usimchukie, mwambie Mungu mrehemu. Ndivyo Yesu alivyofanya. Walimchoma mikuki msalabani, walimvulia nguo. Wewe hata kifungo cha shati hujakatiwa. Afadhali hata mimi walikataga shati yangu moja hapa. Lakini Yesu alichomoa nguo zote, wakamwacha uchi msalabani. Unasikia alichosema? Wakamvalisha miiba huku kichwani, wakapiga misumari. Wewe hata sindano ikikuchoma, uwe mwiba tu unakuchanganya akili. Yesu alimtoboa misumari, lakini alipokuwa msalabani akasema, Baba wasamehe. Bwana asifiwe. Hawajui walitendalo. Jamani, alikuwa anauona ulimwengu wa roho. Alikuwa anayaona mapepo yalivyokasirika, yakawavaa wale askari wa Kirumi, yakawavaa makuhani. Kuna saa hata watumishi wa Mungu wanavaliwa, unakuta wanasema vitu vya ajabu ajabu. Penda kukumbuka hili neno, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Hawajui, iko nguvu inawalazimisha. Mimi nakwambia hii ndio nguvu ya mtu aliyeokoka. Wengi hawana nguvu kwa sababu wamejaa uchungu, wamejaa, haongei na fulani, haongei na fulani, eti huyu alinifanyia hivi, huyu ndiye anayemtesa mtoto wangu. Nani kakwambia? Wako wanaomtesa mtoto wako, wako waliokamata maisha yako. Nataka nikwambie, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Unasikia? Falme. Ndio maana nimewaambia ufalme wa Mungu umekuja. Ufalme ni kwa wafalme. Nakwambia huna title ya ufalme, watakunyonga kila siku wakukanyage kanyage. Upokee ufalme. Tunashindana na wafalme, sio vitu vidogo tunavyoshindana navyo, ni wafalme. Anasema na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili. Ili giza wako wakuu. Mimi nakwambia usione watu wanahangaika, hawatoki kimaisha, wanalewalewa. Kuna mkuu ametulia kona fulani, anaangalia tu. Kijana akitaka atoke kimaisha, wewe unaenda wapi? Hapa. Hata aende kule, lakini mkuu wa anga la hapa akishamdhibiti, atafungua duka hili linakufa, anafungua hili linakwisha. Kwa sababu nini? Yuko mkuu wa Rombo. Yuko mkuu wa Rombo. Leo tunakwenda kumshughulikia. Aisee, pata hizi taarifa. Leo tunakutungua. Wewe ndio kisirani wetu, tunakushusha chini. Watu waje kanisani, watu waanze kuokoka, vijana wafunguliwe. Tulitaka kanisa hapa liwe limejaa. Wako wapi? Mimi nilifikiri hakuna, ni migomba tu huku Rombo. Sasa kabla napita naona kuna kijiwe watu wamejiachia pale, eti wanakula raha kwenye vichupa vya kijani. Wapi? Nikasema sina shida na nyie, yupo mkuu nitamtungua.
Nasema mtakimbilia kanisani kwa magoti. Akishapigwa huyo, akili za watu zinarudi. Anasema la, nilifikiri napata raha, kumbe napata mateso. Nilifikiri na enjoy, kumbe naharibiwa maisha yangu. Kwa hiyo anatuambia hapa, kushindana kwetu ni falme, mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Uko ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Si tunaonana hapa duniani, tunaona hivi na hivi, lakini uko ulimwengu ambao ndio unatawala hata tunayoyaishi leo. Maisha tunayoyaishi leo unatawala. Nikawa naongea na mchawi mmoja, akaniambia, aliokoka sasa huyo mchawi. Akaniambia kuna jamaa alikuwa ni tajiri hapa mjini, alinipa shilingi 200 tu, nilifunga, sasa hivi ni omba omba mtaani. Ni ulimwengu mwingine huo. Wanaweza wakakufanyizia kitu mpaka ukachanganyikiwa, ukaonekana kama hivi niko hapa duniani au ni nini. Sasa ukitaka kushughulika na huo ulimwengu, na wewe lazima uingie rohoni. Ukienda kimwili mwili tu utachanganyikiwa na maisha haya. Ni lazima uingie rohoni na wewe, alafu wafuate kule kule. Hatuwaoni, lakini tunajua kimewapata. Hata tukisema moto upite, unajua wanaungua. Na mimi sitaki niwaone. Ukiwaona utachanganyikiwa. Wanatisha. Maana alipopiga anasema akawa kituko, aliposhushwa shetani akawa kituko, na mavitu yake ni kituko. Lakini tunampiga kwa imani. Anasema shika ngao ya imani. Ukisema kwa jina la Yesu na kuamuru ondoka, ujue anaondoka. Ukisema hata kama anasema wapi sipati chochote, shetani akiwa anacheka ujue ndio analia. Ndio uongo wake huo. Yaani ana mauongo. Yaani ni muongo. Unaweza kufikiri ukweli. Sasa wewe unafikiri anacheka. Wapi? Hamna lolote. Kumbe anafinywa kisawa sawa. Anajua wala hamna chochote. Wapi? Kimekupata. Ila unajifanyisha tu. Kwa imani sisi tunajua tukitamka kitu kinatokea. Nikisema fire, moto unatokea. Nikisema nakupiga, kimekupata. Nikisema napiga tena, kingine hicho. Nikisema nakugonga, unagongwa kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio imani. Ukitamka kitu uwe na uhakika kimetokea. Hiyo ndio imani. Anasema ndio ngao yetu, ndio ngao yetu. Hata akisema wapi lolote, hamna lolote, anasema kimekupata na bado nakuongezea kingine, nashindilia na kingine. Eti ninaomba ninaomba wala sipati. Wewe umeomba kizembe hapo, unasema umeomba tu siku moja tu. Ndio maana wanafunzi siku moja akawakuta wanaangalia, akasema nyinyi mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Akawakuta wengine wamejichokea, wamekata tamaa. Akasema ombeni wala msikate tamaa. Maombi ndivyo yalivyo, komaa nacho. Ambia kitatokea tu. Haijalishi mlete vitu vyenu, bado mimi ninachojua Mungu anaweza. Hajawahi shindwa kwa chochote kile. Bwana asifiwe. Kwanza tushindani na shetani, tunatangaza ushindi. Haleluya. Alishapigizwa pale msalabani, pamizwa. Sisi kazi yetu ni kutangaza ushindi. Mahali ambapo tunaona anasema sema kanyaga kichwa, kanyaga mkia, nyoka na nge, tunawaharibu kila kona. Ni mamlaka ambayo tumepewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema na hakuna kitu kitakachotudhuru. Kwa hiyo mmegundua tunaoshindana nao ni pepo wabaya, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mapepo huwa yanakuja, hayana mahali pa kukaa. Yakimpata mtu ndio unakuta amekuwa mchawi. Yakimpata mtu ndio unakuta amekuwa mganga wa kienyeji. Yakimpata mtu ndio unakuta amekuwa kahaba mtaani. Yakimpata mtu ndio unakuta amekuwa mlevi. Iko nguvu inayowasababisha wafanye vile wanavyofanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa tudili na hayo, tushughulikie hayo. Maana ya maombi ndiyo hayo.
Ni tu kuomba Mungu sukari, Mungu sina chumvi, Mungu ona shati yangu imepauka. Tunashughulika na vitu vidogo sana jamani. Anasema utafuteni kwanza ufalme, haya mengine acha maombi ya kipagani. Mambo anasema hizo ni za wapagani, ndio wanawaza tule nini, tuvae nini, tuishiishije. Mimi nakwambia Yesu anajishughulisha sana na ishu zetu. Nakwambia yuko busy, anaangalia watoto wako atasoma somai, ada utazipata wapi. Anashughulika na mambo yako sana. Sisi tutafute ufalme. Na ni namna gani ya kutafuta ufalme? Ni kuwatungua hao wafalme ambao wameshikilia, wafalme wa giza hili. Ukiwapiga hao, ukiwa mambo yako yatakwenda shwari. Hakikisha kila ukisimama unasema napiga wachawi, napiga wakuu wa anga, wote wanaojiandaa kuruka na nyungo, kamata hizo paka zao, hizo fisi zao, chochote wanachokitumia kipige, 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 relax, lala. Haleluya. Ndio kazi tuliopewa. Hiyo ndio tunapotangaza ufalme wa Mungu, kwamba Mungu atawale. Anza kuwaombea watu wafunguliwe. Anza kuwaombea watu watoke kwenye mateso wanayopitia. Ukisikia mtu ni mgonjwa, endelea kupeleka moto kule. Kuna Mungu kama vile shetani hafanyi kitu pasipo mtu, na Mungu vile vile hafanyi kitu pasipo mtu. Anahitaji mtu ili afanye kitu. Bwana asifiwe. Sasa sisi tumeingia kwenye kambi ya Mungu. Hebu tufanye vitu kama watu waliochaguliwa na Mungu. Tumabalozi wa Bwana. Sisi ni wafalme katika ulimwengu wa roho. Mfalme wetu mkuu yuko mbinguni, lakini ametuweka duniani ili tutawale. Tunatawala namna gani? Kwa kutamka maneno ya Mungu, kwa kuwafungua watu wanaoonewa na shetani, kwa kuomba rehema pale ambapo adui amekamata maisha ya watu. Muhurumie mtu, mwambie Mungu turehemu. Mungu leta huruma zako kwetu. Yesu akawakuta wanafunzi wake akawaambia, hata sasa hamjaomba ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Nakwambia kiwango cha kuacha kuomba ni pale unakuta sasa una raha, una furaha, mambo yamekaa shwari. La sivyo, endelea kuomba. Endelea kuomba. Kadri unavyoomba Mungu ataanza kukufunulia mambo mbalimbali. Ataanza kukuonyesha vitu vinavyosababisha mateso kwenye familia yako. Ataanza kufunua mambo ambayo yanasababisha vingine, atakukumbusha uliwahi vifanya zamani. Atakukumbusha kuna mganga uliwahi kwenda. Atakukumbusha, unapokumbuka vitu vya namna hiyo, ina maana anakuambia hiki ndio kinampa nafasi shetani, hiki ndio kinasababisha huyu mtu ateseke, hebu kishughulikie. Na wewe itia tu damu ya Yesu, ipo kwa ajili ya kushughulikia hayo yote. Bwana asifiwe. Sasa tunakwenda kuomba. Danieli 10:13. Danieli 10:13 anatuambia habari juu. Alikuwa kwenye maombi ya siku 21. Aliona vitu haviendi, mambo anayafanya hayaendi jinsi inavyotakiwa. Danieli 10:13 anasema hivi, tuanzie mstari wa 11. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Unaona, huo ulimwengu wa roho ukikutokea unaweza mpaka uchanganyikiwe. Lakini alikuwa anaomba, malaika akamtokea. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Unachokisema Mungu anakisikia. Unachokiomba Mungu anakisikia. Tangu siku ya kwanza. Kumbuka hii ni siku ya 21. Danieli anajiongelesha ongelesha tu. Baba, ukisoma soma nani? Danieli mlango wa 9 utaona Anasema mbona ulituahidi tutatoka kwenye mateso haya? Mbona ulisema baada ya miaka 70? Akaanza kuomba rehema, akaanza kuomba toba, anaendelea kuomba tu, anaendelea kuomba tu. Anaambia siku ya kwanza ni nani alizuia? Siku yani ile tu alipotia ufahamu akajua ya kwamba hapana, alisoma vitabu fulani akaona kumbe tulitakiwa tuwe huru. Kumbe kwa kupigwa kwake nimepona. Kumbe mateso haya sio ya kwangu. Kumbe sitakiwi kuishi maisha haya. Kumbe natakiwa kusoma shule. Kumbe yani aliposoma, unapoisoma Biblia unakutana na ahadi zako. Unakutana na Mungu amesema nini juu yako. Sasa unapoikuta anza kuomba. Anasema ile siku ya kwanza ulipotia ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Malaika huwa wanakuja kwa sababu ya kile ulichokitaka. Wanakuja, na ukianza kuongea ongea ujinga ujinga, majini yatakuja. Waulize waganga, huwa wanaongea, kuna maneno anasema. Na wale wengine wanaoandika kushoto kwenda kulia wanasoma maneno, wanaziita dua. Utasikia, nitakusomea dua. Akisoma hawaji malaika, yanakuja majini. Ulimwengu wa roho unasemeshwa. Kuna vitu ukiviongea ongea vinakuja. Kuna vingine ukiongea ongea mashetani yatakuja. Kwa hiyo angalia unaongea vitu gani. Utajiongelesha usiku utakuta unanyongwa. Ulikuwa unaongea nini? Ongea maneno ya Mungu, malaika watakuja. Unasikia huyu malaika alivyomtokea? Anasema maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kuna mapepo huwa wanakuja kwa sababu ya maneno yako. Kuna wengine wamefungwa vifungo kwa sababu ya maneno yao. Kuna wengine wanabarikiwa kwa sababu ya maneno yao. Kuna wengine wanazidi kustawi kwa sababu ya maneno yao wanayoyatamka. Anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Hapa anatufunulia siri ya vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe kule mbinguni yako majenero, lakini tunamfahamu mmoja anaitwa Mikaeli. Anasema mmoja wa wakuu wa mbele. Bwana asifiwe. Mmoja wa wakuu wa mbele. Na ukisoma sana Biblia utakuta huyu Mikaeli ndio alikamataga hiki kishetani kinachojiita mfalme huku duniani, alikikamata, akakipigiza, akakishusha chini. Unaona? Sasa huo Mikaeli ni mmoja wa wakuu wa mbele. Ina maana yako majenero mengine yametulia tu. Na kazi ya hayo wote ni kwa ajili yako mwanadamu, kukutetea wewe. Anasema huku juu duniani nako wakuu wapo. Sasa kulikuwepo na mkuu wa Uajemi, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Kumbe kuna wakuu. Yuko mkuu wa Rombo. Uajemi ni kule Iraki kule.